Kuta wote wawili. Sasa pale mimi nilisikia uchungu sana. Nilijikaza tu kuona kaka zangu wanatoka, jamani.
Pole sana, pole.
Nitampoteza mama. Sasa si tumlete huko kwa mapenzi gani? Mimi nimchukue yule mtoto kwa mapenzi gani? Kwanza hapa nilipo nitamani hata leo naye angekufa, afu kesho nilikuwa nataka kutangaza msiba watu watatu hapo. Mimi si dada yao wa kwanza.
Nini unafahamu ambacho kimetokea kwenye tukio hili mama?
Fahamu mimi sisi tumepigiwa simu tu watu hawaonekani, tukawa tunafuatilia. Baada ya kufuatilia mpaka tumefika jana hapa saa 7 usiku. Tunafika hapa tunakuta pana tuta. Hatuelewi, tulikuwa tunahisi labda kafa mmoja. Unaona? Kumbe kwenye shimo kuna watu wawili. Baba tumuone, tukawa tunalaumu. Mbona kaka yetu hatupokelei simu? Mbona hivi na yeye? Tukawa tunahisia mbali, unajua eh? Au naye kaka anajua kinachotendeka, kilichotendeka. Unaona, mimi nikahisia kwenye nafsi yangu, naomba Mungu kwanza unisamee nilolisia. Unaona eh? Kumbe sijui kaka yangu yuko naye yuko chini ya shimo ameshafukiwa. Baada ya kuja polisi kusearch kuangalia na kuta wote wawili. Sasa pale mimi nilisikia uchungu sana. Nilijikaza tu kuona kaka zangu wanatoka, jamani.
Pole sana, pole.
Nitampoteza mama. Mama ana pressure ya kushuka jamani. Mama sijamwambia mpaka saa hizi jamani. Mwenzenu nina uchungu jamani.
Pole sana. Pole sana. Na pole sana mama. Natamani kusikia kijana wako huyu alikuwa ni kijana wa namna gani kitabia?
Mwanzo alikuwa na tabia nzuri sana. Mimi nashangaa aliporudi sikawa simuelewi na sijui sababu ni nini, kwa sababu mimi siwezi kukaa naye. Na huyu mtoto alimlea mamangu tangu wadogo, aliwalea mtu na dada yake na marehemu babangu mpaka wanakuwa wakubwa. Kaondoka hapa mkubwa, nafanya kama mamake, kama kumtorosha kumpeleka wapi, akatudanganya kaenda Tanga, kumbe mamake alimtorosha, alimpeleka Sauzi, unaona, kwa mjomba wake. Sasa kule na mjomba wake sijui walikorofishana nini, wakawa na mjomba wake hawasemi. Yule mjomba akaja akamrudisha, sisi hatutambui. Tukaona kamrudisha mtoto yule katoka kwa mama yake kaja hapa, sisi hatuwezi kumfukuza kama mbwa au paka, tukabidi tumchukulie mazoea tukae nayo, unaona. Kumbe mwenzetu akawa anajenga psychology ya kutaka kutulia kaka zangu wawili.
Pengine kulikuwa hakuna tukio lolote la ugomvi wa kifamilia kabla ya tukio hili kutokea.
Si ndio aidai nyumba yakampa babu yake. Naona yeye nyumba ikamrithisha babu yake. Kama kumrithisha yule babu yake, sisi angeturithisha sisi wakati tulomuuguza yule baba ndani ya miaka 10 ndani humu.
Kwa hiyo chanzo kinatajwa kwamba inawezekana ikawa ni nyumba.
Nyumba hiyo kaijenga mamake mzazi.
Na natamani kusikia kutoka kwako, ulibahatika kukaa naye kipindi amerudi Sauzi na kuzungumza naye?
Na mianjo yangu sijakaa naye. Najua maisha magumu. Sometime unatafuta maisha. Kashamuona hapa anakuja analala, anakaa hapa kwake, siwezi nikamfuatilia mtu mkubwa. Unaelewa? Na mimi naanga na bangaiza.
Na kakako ambaye ni marehemu kwa sasa, hajawahi kuambia chochote kuhusiana na huyo mtoto wake?
Hajawahi kuniambia neno la aina yoyote. Naona sijakaa naye ile undani, kaka akaanza kunipa introduction za mtoto wake. Unaona? Siwezi nikatambua.
Neno lako kama shangazi ni lipi?
Mimi kama shangazi ninaiomba jamhuri ya serikali. Sasa hivi tunaona kwenye hizi Facebook, kwenye nini sijui kwenye nini, kuna hukumu ya kunyongwa. Tunamwomba Mama Samia huruma aweke pembeni na sisi na tutizame, kwa sababu watu wengine wanaua bila hatia. Unaona? Sasa kama mtu anaua bila hatia na wewe uuliwe, ukirudi huku najua na sisi atakuja kutuua. Na sisi tuna watoto wadogo. Siku na mamangu mzee, sangine Mungu kamweka, siku hizo kapupulika mpaka ndani huko hajijui. Anaweza akapigwa shoka, na hata mimi naweza nikapigwa shoka, nikastukia nimekufa, nikafukiwa. Baada ya kufukiwa mbele, nitakwenda kutumbukiza kwenye kalola choo. Sasa nitapata, nitakosa. Sasa sisi tumlete huko kwa mapenzi gani? Mimi nimchukue yule mtoto kwa mapenzi gani? Kwanza hapa nilipo nitamani hata leo naye angekufa, afu kesho nilikuwa nataka kutangaza msiba watu watatu.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.